Habari, karibu tena katika mafunzo yetu ya hii template yetu. Template yetu inaenda kwa jina la VICOBA template. Leo tutaenda kuangalia namna gani ya kuweza kuingiza matumizi ya dharura katika kikundi. Moja kwa moja utakuja kwenye main data sheet, alafu utakuja just scroll tu, utakuja huku pembeni kabisa kwa hii sheet yetu. Sheet yetu ni ndefu kidogo. Utakuja huku pembeni utakutana kuna sehemu pameandikwa matumizi ya dharura, ambapo ni ugonjwa, msiba, sherehe na vingine vingi kulingana na katiba yenu au jinsi mlivyojipangia kwamba matumizi gani ambayo mtu apewe, dharura gani mtu alipwe pasipo kurudisha kama mkopo, yaani alipwe tu kwa ajili ya kutatua shida yake ambayo imemkuta. Kwa mfano unaingiza hapa labda ugonjwa, inatakiwa ubainishe labda nani mgonjwa katika wale wanachama. Labda tuseme Onesmo. Double click kuweza kuingiza, labda unaweza kuweka mabano kaandika Onesmo, Onesmo Sanjo. Hapo unaweza kumwandika kabisa, hakuna kuingiza code number hapa, unaandika kabisa. Labda amelipwa tarehe ngapi? Tuseme labda alilipwa tarehe 15 mwezi wa 3 2020. Tafadhali unapokuwa unaandika, andika katika mfumo wa hizi dashes. Ukiweka mkato itakukatalia. Kwa hiyo ingiza katika mfumo kama nilivyo hivi, kisha click enter, itajileta katika mfumo huu wa kuonyesha miezi. Weka idadi, ugonjwa huna idadi, weka kiasi huyu alipa labda shilingi 10,000, kisha enter. Kisha labda mlifanya matumizi mengine, labda tuseme labda vocha kwa ajili ya mwenyekiti kuitisha kikao, vocha, alafu utabonyeza, utamweka na alitumia nani, mwenyekiti. Kisha utasema vocha hiyo ilinunua tarehe ngapi? Ilikuwa labda tarehe 17 mwezi wa 5 2020. Alafu vocha ilikuwa labda vocha ngapi? Tuseme labda ni vocha tu ya shilingi 1,000. Kisha labda mlifanya matumizi labda tarehe 19 au wakati wa kikao labda kikao cha tarehe 19, labda mlikunywa soda, tuseme labda soda ili kikao, soda labda katika kikao. Sasa utabainisha hicho kikao labda kilifanyika tarehe ngapi, labda kilifanyika tarehe 18 mwezi wa labda mwezi wa 5 2020. Labda soda zilikuwa ngapi? Labda mko wanachama 12, utasema labda soda moja moja, utasema soda 12, na hapa utaandika idadi ya soda kama ni 12, maana kila soda moja labda shilingi 500, shilingi 500 mara 12 kama 6,000. Kwa utaandika hapa ngapi? 6,000. Iandike tu kabisa. Sasa nini maana ya kuandika hivyo? Ukishaandika hivyo itakuja hapa, utakuja huku chini, utakuja kuona kabisa kwamba matumizi yote mliyofanya katika tarehe zote zile yanakuwa yanajumuishwa hapa. Na kinachotokea hapa sasa, ile jumla ya michango ya ada na kiingilio, ada ya mwezi na kiingilio, hii salio ndio inaenda kupunguzwa kule na sio kwenye mfuko wa hisa. Tukija kwenye dashboard yetu hapa, tutaweza kuona dhahiri kabisa kwamba hayo matumizi yanapunguzwa kule kwenye nani, kwenye dashboard kule. Tulikuwa na 60,000, tumebakiwa na shilingi 43,000, tayari inapunguzwa kule. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo utaweza kuingiza matumizi ya dharura. Na ukija kuiangalia, utakuja kwenye batani hii hapa, matumizi ya dharura, utakuja kuyaweza kuyaona kabisa. La kwanza kuna ugonjwa ambao ndio Onesmo Sanjo alikuwa tukampa shilingi 10,000. Labda kuna vocha mwenyekiti alitumia shilingi 1,000. Kuna soda katika kikao, labda tuzitumie soda 12 za thamani ya shilingi 6,000. Utaona kabisa na jumla ya